Siku moja masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika hali zao za kimaisha hazikuwa sawa sawa. Wengine walikuwa ni matajiri, wengine walikuwa maskini, wengine walikuwa hata ni mafukara kule kiwasumbua. Siku moja walikaa wakajielezea, wakajizungumza. Hadithi ni ndefu, nitaizungumza kwa Kiswahili. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wamechukua thawabu zote na malipo yote. Yusalluna kama nusalli, matajiri wanaswali kama sisi, wayasumuna, na wanafunga, lakini wametushinda, yatasaddaquna, wanatoa sadaka, na sisi hatuna cha kutoa sadaka. Ya Rasulullah, tufanyeje ya Rasulullah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile Allahu jalla jalaluhu amejalia enyi masikini munacho cha kutoa sadaka, enyi masikini vile vile munacho cha kujitolea sadaka, kupata fadhila za Allah jalla jalaluhu kama matajiri. Akaanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bikulli tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah ni sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, Allahu akbar sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, alhamdulillah sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, la ilaha illa Allah sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Hata katika starehe, unapostarehe na mke wako, unapopata ladha, mkatimiza shahawa zenu nyote wawili, kitendo kile, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sadaqa, ni sadaqa. Sasa juu yako mwenyewe namna utakavyojipanga katika sadaka zako, lakini sadaka milango ni hiyo. Tahlilatin sadaqa, Allahu akbar sadaqa, takbir sadaqa, la ilaha illa Allah sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Hata nyumbani usiku ni sadaqa. Masahaba akastaajabu, ya Rasulullah, hivi mtu atakidhia haja zake na matamanio yake na shahawa zake, kisha atapata sadaka, atapata malipo? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, munaonaje ikiwa atatimiza shahawa zake katika haramu atapata dhambi? Faqalu naam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, mtu akikidhi haja yake kwa mke wake au kwa mume wake, hii ni sadaka.